A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika chaneli yetu hii ya leo, biidhnillahi alkarim, muda huu na saa hii na wakati huu tunakwenda kueleza siri ya kupata utajiri kwa mujibu wa Qur'ani au kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hii dunia hakuna mtu asiyehitaji utajiri, na kadhalika vile vile ifahamike wazi, kila mtu, hakuna asiyetaka utajiri. Hata mimi hapa nilipo nahitaji huo utajiri. Sasa unaweza ukajiuliza, huyu anayetueleza siri ya utajiri duniani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ye mwenyewe ni tajiri? Sasa swali lako nitakujibu. Nitakujibu swali lako, na ninataka nikwambie ya kwamba sio kila anayeweza kujenga nyumba yeye pia ana nyumba. Hilo pia ulijue kwanza kabla ya yote. Mafundi seremala wengi tunawaona majumbani mwao hawana makabati wala viti vya kukalia, lakini ukienda katika majumba ya watu ni mahodari kweli kweli wa kutengeneza vitu vya high quality. Yeye unamkuta nyumbani analalia kitanda cha kamba. Lakini kadhalika mafundi gereji wanatengeneza magari ya watu yanakuwa imara, yanaimarika ipasavyo, lakini wao wenyewe wanamiliki baskeli, na hata hizo baskeli zenyewe wengine hawana, wanatembea na miguu kwenda katika majumba yao. Lakini ni magerejia wazuri, wa mafundi gereji wazuri kabisa wasiokuwa na mashaka. Sasa basi, hili ni swali ambalo ninakuulizia na ninajua kuna baadhi ya watu watauliza katika comment kwamba wewe unatupa siri ya utajiri, wewe ni tajiri. Sasa mimi ninataka nikuelekeze kitu ambacho kimefundishwa na ulamaa na Mtume kakifundisha. Sasa usiniulize mimi, je, kama sijafanya hicho cha kunifanya niwe tajiri nitakuwaje tajiri? Sasa usitake kujaji kwa sababu unijui kwamba mie tajiri sio tajiri, wewe hunijui. Inawezekana unaniona tu katika mtandao, lakini unijui mimi nina mfumo gani, nikoje. Kwa nikiwa tajiri yalla, nikiwa maskini yalla, ikiwa nimefata utajiri basi nitakuwa nimefata hichi ninachokifundisha. Lakini nikiwa sina utajiri, manake nitakuwa sijafuata hichi ninachokwenda kukufundisha. Pengine sijafuata kwa sababu ya uvivu, muda sina, wakati sina, au basi tu Mwenyezi Mungu ndo kanijalia hivyo kuwa na aina ya uvivu wa kutokufanya mambo. Sasa hilo sio swali la msingi sana la kuuliza, japokuwa jibu lake nitakupa baadaye. Lakini leo tuende tukajifunze siri ya mtu kuwa katika mfumo wa utajiri. Na siri kubwa, kuna mambo mawili ya msingi, alafu ndipo tunapata kuingia katika elimu yake sasa mahususi. Jambo la kwanza ni kuwa na yakini, kuwa na yakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hichi ninachokwenda kukifanya na ninachotaka kukifanya kitakuwa ni sahihi na wala sijakosea. Weka nia yako, alafu fanya ibada, alafu tia nia na kumuomba Mola wako akupe kile unachokikusudia, na nia yako isiwe nia nusu nusu. Wapo watu wametia nia kwamba ya Rabbi, na kuomba nipate kununua fuso na mimi niwe napakia mahindi kupeleka sehemu kupeleka sehemu. Lakini mtu huyo baadaye anakuja anajiuliza, hii nia ninayokwenda kuiweka ya fuso, fuso lina mamilioni ya fedha, nitazipata wapi? Mtu anaibomoa ile nia yake, anarudi tena anamwambia ya Rabbi, najua fuso siwezi kununua, Mungu nipe hata haisi. Alafu anapiga hesabu, haisi milioni karibuni 15, 16, nitaipata wapi pesa ya haisi? Anashusha tena nia yake, ya Rabbi nipe japo bodaboda mbili.
Anapiga hesabu bodaboda mbili, kila bodaboda shilingi milioni 2, kwa hiyo milioni 4 nitazipata wapi? Mwisho anashuka katika nia yake, anamwambia Mungu, ya Rabbi, nataka unipe japokuwa toroli tu la kwenda kubebea maji. Alafu ndio kesho na kesho kutwa, ndani ya wiki 2 anajikuta na matoroli mawili matatu mpaka manne. Basi anaanza mwenyewe kujiona na matoroli yake, lakini ndio kitu ambacho alikuwa na imani nacho na yakini yake imesimama katika toroli, na yeye Mungu amempa toroli. Sasa katika hali kama hii, unapokwenda kumwomba Mungu, Mungu akupe utajiri, basi tia nia na uwe na yakini kweli utapata utajiri, na kwa uwezo wake Allah, Mungu atakupa utajiri kweli ukiwa na imani na ithbati ya kwamba hichi ninachokiomba ndicho ninachokiomba, sipindishi wala siendi kushoto, naomba Mungu anipe utajiri. Basi kwa uwezo wake Allah utakwenda kuupata utajiri ambao unaukusudia. Hilo ni la kwanza, kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu. Mfano wake ni kwamba ilitokea katika mji wa Yemen. Katika mji wa Yemen, mtu mmoja yeye alisema mimi, yule mtu alikuwa tajiri na alikuwa na pesa sana yule mtu. Lakini kuna baadhi ya watu wakamuuliza, nini siri yako ya wewe kupata fedha? Akasema, mimi ninamuamini sana Mungu na ninamuomba Mungu anipe pesa, na yakini yangu kwamba popote pale ninapoingia Mungu ananipa ninachomuomba, kwa sababu nina imani na kile ninachokiomba lazima nitakipata. Sasa kwa hali kama ile, basi kilichotokea, yule bwana akazungumza maneno akasema, mimi hata nikifunga milango nikakaa ndani kwangu miezi 6, nimefunga milango, nimefunga madirisha, basi nitaendelea kupata riziki humu humu nilipo. Watu wakamwambia kwamba kwa staili kama hiyo, ndugu yetu, wewe utakuwa mchawi. Yule bwana akasema, mimi sina uchawi wala sina balaa lolote, bali ninapata riziki kulingana na yakini yangu na nia yangu. Basi yule bwana akasema, sasa mimi ninakupeni mifano, nyinyi mnasema mimi mchawi, mimi nakupeni mifano, alafu muone kama kuna uchawi ndani yake. Yule bwana akasema, tende, sisi Yemen tunachukua tende nyingi kutoka katika mji wa Basra. Sasa mimi hapa hapa Yemen, sisi tunatoa tende Basra, tunazileta Yemen kuja kufanya biashara. Mimi nataka nitoe tende zangu Yemen kupeleka Basra, kule kule ambako tende zinapotoka zinaletwa huku. Mimi nataka nizitoe tende za Yemen kuzipeleka Basra ili nikauze. Wakamwambia, sasa wewe kwa staili kama hiyo utakuwa una wazimu, akili zako zimeshaanza kuyumba. Yaani ni sawasawa na sasa hivi utoe asali Dar es Salaam uipeleke Tabora. Yaani Tabora ndipo asali inapotoka inasupplywa katika mikoa mbalimbali. Wewe unatoa asali Dar es Salaam unapeleka Tabora, watu watakushangaa. Au sawasawa na kutoa alizeti Dar es Salaam kuzipeleka Singida, kwenda kuuza alizeti za Dar es Salaam na kwenda kuuza Singida, watu watakushangaa. Sasa kwa hali kama hiyo, biidhnillahi alkarim, yule bana alikuwa anatoa tende Yemen kuzipeleka Basra. Watu wakawa wanamshangaa, itakuwaje tende zitoke Yemen kwenda Basra? Yule jamaa akasema, hii ni yakini ya Mungu, tunamtegemea Mungu. Yule bwana akachukua matani na matani ya tende akayapeleka Basra. Baada ya kuyafikisha Basra, watu wakapokea, makuli washushaji wakapokea, wanauliza nini hizi? Wakaambiwa tende. Za kazi gani? Za biashara. Zimetoka wapi? Zimetoka Yemen, zimeletwa Basra kwa ajili ya biashara. Watu wakaanza kujiuliza maswali. Sasa huyu anatoa tende Yemen analeta Basra, wakati sisi tunatoa Basra tunapeleka Yemen, huyu vipi? Yeye akasema tulieni hivyo hivyo, tunamtegemea Mungu ndo atakayeleta biashara katika hizi tende. Kilichotokea ni kwamba yule bwana na zile tende zake akazipeleka Basra, zikafungiwa store, zikahifadhiwa. Lakini katika mji wa Basra siku moja kukatokea maradhi, watu wakawa wanaarisha sana, watu wanaumwa sana, tiba zake hakuna, chakula pia kikawa kimekwisha. Basi chakula adimu kupatikana, njaa. Lakini tende zipo, watu wamezoea mavyakula vya tende, hawajavizoea sana, wanataka wale chakula kama ubwabwa na vinginevyo.
Basi mwisho wa siku kuna mfanyakazi mule wa ile store ambaye amehifadhi zile tende, njaa imemzidi, ikabidi achote kidogo zile tende zilizohifadhiwa ale. Alipochukua tende akala ili kupoza ile njaa, akastaajabu lile tumbo lilikuwa linamuuma na lilikuwa ni maradhi ya Basra nzima. Yule bwana akaacha kuumwa tumbo na akapona, akawa safi na salama. Akaona, mbona nimekula tende hizi ambazo zimehifadhiwa nimepona vipi? Akamuita na ndugu yake aliyokuwa anaumwa tumbo kama yeye, hebu kula hizi, mimi nimekula hizi naona kama nimepona. Yule ndugu yake naye akala. Kisa hichi kinataka kufanana kama kisa cha jahazi lile la Nabii Nuh. Yule bwana akala zile tende. Alipokula zile tende, ghafla naye tumbo lake likapona. Watu wote wakagundua kumbe kuna tende ambazo ukila maradhi haya tumbo yanapona. Watu wakafanya bahthi, hizi tende zinatoka wapi? Wakagundua kwamba zile tende zinatoka katika mji wa Yemen, kumbe sio za kwetu Basra, na ndio maana zinatusaidia. Basi ikabidi sasa watu wakajaa pale katika lile ghala, kila mtu anataka tende. Mwisho wa siku jamaa akajipangia bei anayoitaka yeye ya kuuza tende zake, na watu wakawa wakinunua tende, wanakula, wanapona. Tende zikaenea Basra nzima, matani na matani yana matende. Jamaa akauza kwa magharama makubwa makubwa, na watu wakawa kila wanapona. Na wale sasa waliokuwa wanaleta ubishi wakaamini kweli, kumbe ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu anakupa riziki popote pale unapopataka. Allah anakukadiria riziki. Hiyo ndiyo sababu na namna ya kumtegemea Mungu katika maisha ya kidunia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili sasa, tuingie katika main point ya msingi ya mafundisho ya nini cha kufanya. Zipo sura tatu maalumu ambazo sura hizi yoyote atakayediriki kuweza kuzisoma na kuzitumia, basi kwa uwezo wake Allah akawa na yakini na kumwamini Mungu, basi mtu huyu kwa uwezo wake Mungu atapata utajiri. Ambazo sura hizi zimeelekezwa na ulamaa, wanawachuoni wamefundisha sura hizi kwamba yoyote atakayezitumia basi asiwe na mashaka, aondoe wasiwasi, ataweza kupata utajiri wa halali unaotoka kwa mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura zipi hizi? Sura ya kwanza ni Suratu Yasini ambaye inasomwa Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Hii ndiyo sura ya kwanza ambayo uitumie kwa ajili ya kutafuta mali na utajiri. Sura ya pili ni Suratul Waqi'a, inasomwa kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a. Hiyo ni sura ya pili. Sura ya tatu ni Suratul Mulki ambaye si nyingine ni Tabaraka. Mungu anasema Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Hii ni sura ya tatu. Sura hizi tatu yoyote ambaye atakayedili katika kuzitumia akakithirisha kuzisoma, basi kwa uwezo wa Allah mara moja tu kwa siku, iwe usiku iwe mchana iwe usiku, ukazisoma sura hizi kila siku, hakikisha unazisoma sura hizi kila siku, basi kwa uwezo wake Allah, wallahi Mwenyezi Mungu hatokulaza njaa, biashara zako hazitosimama, mahitaji yako yatakuwa sawa, na kwa uwezo wake Mungu mambo yako yatakuwa safi, na pesa utaziona, na mambo yatakuwa barabara kabisa, mujarabu, safi kabisa, pasipokuwa na shida yoyote. Ni sura tatu tu, Suratu Yasini, Suratul Waqi'a pamoja na Suratul Mulki, yani tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Hizi ndizo sura maalum ambazo mtu akizisoma zitakwenda kumtengenezea utajiri uliokuwa wa aina yake. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mafunzo tunayaleta kwenu ni vipindi tu hivi ambavyo vitakuwepo kila siku na kila nyakati. Vipindi hivi vitakuwa vinakujia kwenu kwa ihsani ya Turiyu TV. Sasa kuna haja ya wewe kuendelea kusubscribe na kulike na kushare, ili mradi uendelee kujifunza mambo mengi katika mambo ambayo tumeamua kuyafundisha. Lakini kitu cha mwisho kabisa katika ilmu hii ambayo tumeifundisha, hizi sura, wakati unazitumia sura hizi ili mradi kutengeneza sasa utajiri, ambatanisha na masharti yafuatayo: kutoa swadaka. Hakikisha unatoa swadaka. Nataka nikwambie, katika zama za Nabiullahi Musa alayhi salam, Musa katika zama zake, kwa sababu Musa alikuwa ana uwezo wa kuongea na Mungu katika sehemu maalum. Alifuatwa na mtu mmoja, yule mtu akamwambia Musa, mimi nataka kuwa tajiri, niombee kwa Mungu. Musa akamwambia sawa, nitakuombea. Musa akamwomba Mungu, akamwambia huyu bwana anataka kuwa tajiri, lakini yule bwana ameomba utajiri mpaka atakapofikisha umri wa miaka 40. Kuanzia miaka 20 mpaka kwenda miaka 40 ndio utajiri wake uweze kuisha. Mungu akampa, akamwambia Musa, tunampa huyu bwana atakuwa tajiri. Basi yule bwana muda sio muda, yule bwana akawa tajiri sana, akawa na mangamia, mambuzi, mang'ombe na mambo kadha wa kadha, akawa na mali nyingi sana, mashamba na kadhalika. Sasa yule jamaa, kilichotokea ni kwamba miaka ikaenda 35, utajiri anao, lakini jamaa cha ajabu, ule utajiri wake akawa hafanyi sana mambo yake ya kuwekeza kuliko kusaidia watu. Akawa kila siku akimkuta mtu hana nyumba, wewe huna nyumba, kwa nini unakaa kwa nyumba hiyo mbovu mbovu ya makuti? Mimi sina nyumba. Tunakujengea nyumba ukae. Wewe mbona umekaa kijiweni? Mimi nimesomea ujenzi lakini sina vifaa vya kujengea. Twende nikakununulie vifaa vya ujenzi uanze kazi zako. Wewe mbona hivi? Mimi nimesomea umeme lakini vifaa sina. Twende nikakupatie vifaa vya umeme. Wewe mbona hivi? Mimi ni fundi hivi, mimi nina utaalamu wa kilimo lakini matrekta na kadhalika sina. Twende ukachukue trekta upate kufanya kilimo chako upate pesa. Basi maisha yake yakawa yote ni kusaidia watu tu kuliko hata kujilimbikizia yeye mwenyewe mali. Mali zote zinazoingia anazoruzukiwa na Mungu anazitumia katika kusaidia. Mpaka Musa akawa anamshangaa huyu sasa kaomba mwisho miaka 40 tu aweze kupata utajiri. Sasa mbona anasaidia watu mpaka anapitiliza? Huu sasa mwaka unafikia sasa wa 39. Huyu jamaa hajijengei majumba yake, hajiwekei vitu vyake, yani vikakaa vikasimama. Au ngamia aliokuwa nao anachukua, anapeleka huku, anapeleka huku, anamaliza kila kitu, Mungu anampa vingine. Mbona hajiwekei vile vitu ambavyo haviguswi vije vimsaidie katika maisha yake atakapokuwa amefilisika? Sasa yule jamaa akawa vile. Musa anashangaa, mwaka wa 39 bado mwaka mmoja huyu jamaa arudi katika umaskini wake, mbona hajiandai? Mwisho wa siku mwaka wa 40 ukafika, ukaenda mwaka wa 41, 42, 45. Musa anakwenda kumuuliza Mungu, ya Rabbi, yule mtu alikuomba anataka miaka 40 tu utajiri, baada ya hapo aendelee na maisha yake ya dhiki na shida. Mbona sasa hii miaka 45 yeye bado anatajirika tu? Imekuwaje Mungu? Au umesahau? Na sisi tunajua kwamba wewe Mungu huna sifa ya kusahau. Yule jamaa akasema, ama kweli yule jamaa anamwambia Mungu, ama kweli Mungu, sasa hapa tena umeghafilika na wewe Mola wetu. Musa anamwambia Mungu. Mungu akamwambia, mimi Mola wako siwezi kughafilika. Yule jamaa akaomba miaka 40 tu afikie katika eji hiyo. Sisi tumempa utajiri, Mungu amempa utajiri mpaka zaidi ya miaka 40, kwa sababu naona haya kumnyang'anya ule utajiri wake, kwa kuwa nachompa ni cha kwangu, lakini bado anaendelea na yeye kuwapa waja wangu. Yaani anatoa swadaka sana, kila ninachompa yeye anatoa.
Sasa naona tabu kumnyang'anya wakati yeye anawapa waja wangu. Ni sawasawa na wewe unakwenda kumkopa mtu pesa, alafu baada ya kumkopa yule mtu pesa, alafu ukakutana na watoto wake ukawanunulia mahitaji yao yote. Huyu ukamnunulia kompyuta, umemkopa mtu labda milioni 2, alafu ukamchukua mwanaye ana shida ya kompyuta ukamnunulia. Huyu ukamnunulia viatu, huyu ukamnunulia nguo, huyu ukamnunulia simu, huyu ukamnunulia hichi na hichi na hichi na hichi. Mwisho wa siku hata yule uliyemkopa anaanza kuona aibu, atakuja kukwambia bana, lile deni langu bana. Akiangalia karibuni robo tatu ya lile deni yote umeitumikia katika familia yake, pengine wewe umebaki na karobo tu. Sasa hata ile namna ya kukwambia nirudishie ile pesa, anaanza kuona nitamuambiaje, anakuonea haya na aibu. Sasa hata Mola wako ndiyo hivyo, Umeomba utajiri, alafu ukawa unazidi kuwasaidia watu wake hao hao ambao yeye anatakiwa awape riziki, na wewe ukawa unawasaidia hao watu wake. Sasa Mungu hawezi kukufilisisha ukawa muflisi. Mungu hawezi kufanyia kitu kama hicho. Ndio maana tukaambiwa kwamba mtu yoyote tajiri, ili ailinde mali yake isipotee, isitetereke, ahakikishe kwamba anatoa sadaka. Toa kile anachokupa Mungu, anachokuruzuku. Toa zaka, toa sadaka, wasaidie mayatima, wasaidie watu mbalimbali. Ukiona kama hivi tunafanya hivi vitu mbalimbali, saidia. Wewe unafanya recording, nakupa kamera. Wewe unajenga nyumba, na kusaidia hichi katika sadaka zangu, msaidie. Huna pa kukaa, hii msikiti wenu hauna choo, hii. We Mkristo unatamani labda kanisani umekuta hamna vyoo, nenda katoe pesa za vyoo za makanisa, fanya haya na yale. Basi Mwenyezi Mungu hatoacha kukupa katu, kwa sababu unatoa. Na siku zote wa anfiqu mimma razaqnakum sirran wa alania, toeni katika vile ambavyo tumekupeni kwa siri na kwa dhahiri, wala msiogope kutoa kwa kuonesha na msiogope kutoa kwa siri, kwa sababu ukitoa kwa kuonesha utawafundisha na wenzako wapate umuhimu wa kutoa na wajifunze nini maana ya kutoa. Ukitoa kwa siri pia haina shaka, sirran wa alania. Kutoa kuna siri kubwa sana ndugu zangu. Walillahi alhamdu, kama kuna mtu anahitaji Mungu amtengenezee mambo yake, basi hakuna kutengenezewa mambo kama kutoa. Jambo lingine la mwisho ambalo litaambatana na hichi ambacho tumekifunza, endapo wewe unasoma hizi sura, jitahidi sana kutoa sadaka za mara kwa mara, na kama unatoa sadaka za mara kwa mara, basi uhakikishe kwamba Mungu hawezi kukunyima, atakupa. Toa na Mungu atakupa. Lakini pia ambatanisha sana na kuwa mkweli vile vile, jitahidi sana kusimama katika ukweli. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wakulu, na mseme, kaulan sadida, maneno ya kweli. Baada ya kusema kweli, Mungu anasema yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengenezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwa mkweli ili Mungu akutengenezee mambo yako. Unataka kuwa tajiri, huwezi ukatajirika isipokuwa lazima uambatanishe kuwa mkweli. Huwezi ukapata unachokipata isipokuwa uwe ni mtu mkweli. Ukifanya mambo ya ukweli ukweli, walillahi alhamdu, mambo yatakuwa safi na salama. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba huu utakuwa ni mwisho wa ilmu zetu. Tuzitumie hizi sura tatu kuambatanisha na ukweli pamoja na kutoa na kusimamisha yakini mbele ya Mungu, ili mradi tuweze kupata kheri na tuweze kuchuma kile ambacho tunachokikusudia kukipata. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.